Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Nafahamu na ni wazi kwamba ulikuwa unasubiri kwa hamu sana kujua ni kitu gani Hatua TV watakuja nacho mara baada ya huu uzinduzi mkubwa ambao ameufanya Harmonize katika albamu ambayo ameita ni albamu ya 5 yenye jina la MS. Kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza usiku wa jana, mengi sana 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 sana, na kiukweli ni heshima kubwa kwa msanii wa Bongo Flava kumtoa Rais Ikulu na kuja kuhudhuria event yako, moja kati ya kitu kikubwa sana, na ameonyesha kwamba yeye ni rais kweli wa vijana na anawaunga mkono vijana wake katika jitihada, harakati na mambo mbalimbali ambayo wanayafanya. Kongole kwa Harmonize pamoja na uongozi wake kwa kufikiria hili, lakini pia kwa kupata kibali cha Mheshimiwa Rais kuhudhuria event hiyo. Si kitu kidogo kweli, wanastahili pongezi sana. Lakini pia Majizo mwenyewe kwa namna ambavyo EFM na TVE media nzima walivyolichukua jambo hili kwa ukubwa sana. Tunafahamu jamaa si mwongeaji sana, yeye ni mtu wa vitendo na jana tumeshuhudia vitendo. Sasa leo nimekuletea mambo 10 mazito na makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyazungumza, ikiwa moja kwa moja ni kwenda kwa Konde Gang pamoja na Harmonize mwenyewe, lakini pia na wasanii kwa ujumla. Alizungumza mambo mengi, alitumia jukwaa hilo kuwakilisha ama kutoa yale ambayo alikuwa anatamani kuzungumza na vijana wake, na ndiyo maana alitamani kuona vijana wote wakiwepo pale, hasa wale ambao ni wakubwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa nimekuandalia mambo haya ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumza kwa Harmonize, lakini ikiwa ni sehemu ya uwakilishi tu wa wasanii wengine. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Kama bado hujasubscribe, hujachelewa bado, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, alafu utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila updates pindi tu zinapokuwa zinajitokeza. Lakini Instagram na Facebook page yetu, jina letu ni hilo hilo, Hatua TV. Sasa nianze na la kwanza kabisa ambalo lilizungumza. La kwanza ilikuwa ni safari ya Harmonize ambayo yeye aliiita kama ni safari ya mfano kwa vijana wengi sana. Sasa hapa alizungumzia mambo mengi kidogo, lakini kubwa zaidi alizungumzia ukuaji wa Harmonize huku akisema ni ukuaji chanya. Alizungumza kwamba ukiangalia ama ukifuatilia hatua za Harmonize tangu akitoka kwao mpaka kufika mjini, unaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa na hatua kwa hatua alikuwa akiendelea kumtukuza Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa juhudi sana. So cha kwanza ambacho alikisisitiza zaidi ni kumpongeza Harmonize kwa safari yake ambayo imekuwa chanya, kwa maana ya positive transformation kutoka tangu alipoanza, amejishikiza kwa wengine mpaka sasa anaendelea kujitegemea mwenyewe. Ni hatua ambazo kiukweli kimsingi zinahitaji pongezi sana. Lakini cha pili ambacho hiki nitakuja kukudadavulia kwa urefu na ukubwa zaidi baadaye ni nyimbo ambazo zimemvutia zaidi katika usiku ambao Harmonize ametumbuiza. Hapa alizitaja nyimbo mbili na zote alizizungumzia. Wimbo wa kwanza alisema ni Never Give Up, ambao hapa alisisitiza kwamba alichokiimba Harmonize ni uhalisia na ni mambo ambayo yanajitokeza katika jamii na ni mambo ambayo kila mtu anayapitia, lakini kikubwa haijalishi ni nini kinapita katika maisha yako, hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kuacha kabisa, na ndio maana alisema Never Give Up. Lakini wimbo wa pili alisema ni Na Nusu. Kwenye Na Nusu hapa ni lazima auzungumzie, lakini alizungumza kwa urefu zaidi ama kwa undani kwamba hapa amezungumza nguvu ya mwanamke iliyoko ndani yake, uwezo mkubwa wa mwanamke, huku akisisitiza pia kwamba mwanamke akiongoza familia, namna anavyopambana na familia, na familia inakuwa stable kwa sababu ya uwepo wa mwanamke. Na aligusia ama alidokeza kidogo kwamba nchi yetu kwa sasa ipo imara na imesimama kwa sababu tu inaongozwa na mwanamke. Ya tatu alizungumzia uzazi na malezi. Hapa alimpa pongezi kubwa sana Mama Konde Boy. Alitolea mfano kwamba nimemuona hapa Mama Konde ama Mama Harmonize akicheza, akijiachia. Nikamwambia yes, ni haki yako, kwa sababu kuzaa, kulea na kufikia kula matunda ya mwanao si kitu kidogo. Na hii alisema huu ni uwakilishi wa kina mama wote ambao wako humu na wale ambao hawako hapa, kwa sababu Mwanamke ni kweli ni mtu na nusu. Ukiangalia namna ambavyo Mama Konde amepambana ama ukimuuliza alivyohangaika katika kumlea Harmonize mpaka alipofikia, ni jambo la kumtukuza Mungu, lakini pia ni kuonyesha ni kwa namna gani mwanamke ana nguvu. Jambo lingine ni maandalizi ya stage. Sasa hapa ni ile performance aliyoifanya Harmonize na alipongezwa sana kwa sababu wimbo wa kwanza alioimba alisema natamba na Samia, ilikuwa kila sekta ilionekana pale. Alionekana muuza madafu, walionekana mama ntilie, walionekana watu gengeni, walionekana mafundi, walionekana kila sekta iliyapia kwenye stage. Nadhani hapa pia ndipo atakapokuja kujithibitishia ama kujidhihirishia Bwana Majizo kwamba tulikuwa na lengo la kufunga stage ya kiutofauti. Basi hapa wanaweza kawa wametisha sana hawa ndugu zangu TVE pamoja na EFM, kwa sababu stage ilikuwa ni kubwa. We imagine kukaribia kila sekta unayoifahamu nchini Tanzania iliapia ama ilikuwepo katika display ya ile stage. So congratulations kwa Harmonize, lakini pia hongera sana kwa timu nzima ambayo iliandaa stage. So Mheshimiwa Rais pia aliwapongeza kwa maandalizi makubwa, lakini pia aliwapongeza katika hali ya ukuaji, huku akitolea mfano kwamba yeye alianzisha TV yake ambayo alimwacha mtu anaisimamia kule Zanzibar. Anasema kila akienda anaona bado iko pale pale na inasuasua, lakini kwa wao TVE na EFM kukuza taasisi mpaka kufikia hatua hii si jambo dogo hata kidogo, aliwapongeza sana. So kingine alisema ni uwekezaji kwa maisha ya baadaye. Hapa alisisitiza zaidi kwa wasanii kwamba kwa sasa Harmonize unapata riziki na wasanii wengine vile vile. Jambo la msingi ambalo hamtakiwi kuacha kwamba sawa, mnapata vihela kwa sasa, mnapata maisha sasa, msisahau kwamba maisha haya yataisha sasa tu, kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana wa kujifunza kuishi leo na baadaye. Haiwezi ukasema mimi nitaishi leo tu ama nitaishi maisha haya tu. Ujana una mwisho, na kuna namna ambavyo baada ya umri kwenda uwe na kitu ambacho utajivunia na kuringa kabisa kwamba yes, nilifanya kitu fulani, nilifanya kitu fulani, nilifanya hiki na hiki, leo hii niko hapa. Kikubwa hapa alizingatia ama alisisitiza zaidi kujitengenezea mazingira ya kuja kufurahi ama kuja kufurahia ukiwa kivulini baadaye kwa jasho ambalo unalivuja ama linakuvuja kwa sasa. So hiyo alisisitiza zaidi uwekezaji kwa maisha ya baadaye. Kubwa na la sita ilikuwa ni kusafiri na wasanii. Alizungumza kwamba anatarajia kufanya safari hivi karibuni. Mara nyingi huwa anaongozana na wafanyabiashara ili waende kujifunza mambo tofauti tofauti huko anakokuwa anaenda. Na hapa alizungumzia kuhusu safari zake za nje anapoifungua nchi kwamba wao wageni waje kwetu na sisi tuende kwao. Kimoja ama kitu kikubwa alichokisisitiza ni kwamba kwa sasa badala ya kusafiri na wafanyabiashara peke yake, sasa atakuwa anasafiri na wasanii, na safari inayofuata ya kuelekea Korea Kusini, basi atasafiri na baadhi ya wasanii wa filamu ili waende kujifunza baadhi ya mambo huko na uandaaji wa filamu huku pia na wao waweze ama waje kujikita na kujipambanua zaidi katika soko la filamu nchini Tanzania. Lakini la saba alizungumzia kuhusu pia yes, nimezungumzia hili kusafiri na wasanii. Amesema safari hizi atakuwa anaongozana na wanamuziki hasa hiyo la saba kwenye maeneo ambayo yatakuwa na matamasha yanayoruhusu kufanya hivyo. Hiyo ilikuwa ni la sita. La saba ni kuwapeleka waigizaji Korea. Hili nimeshazungumzia, ni sehemu ya sanaa. Lakini la nane anasema iongeni mkono serikali. Hapa palikuwa na ajenda muhimu kwamba wasanii sasa katika tungo zao wawe ni wazalendo namba moja, waiunge mkono serikali katika mambo inayoyafanya, kuwatia moyo, lakini pia kuwatia hamasa watendaji wa serikali, lakini pia viongozi ambao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha basi nchi yetu inakuwa salama na inakuwa ni kimbilio la watu wengi. Tisa alilosisitiza zaidi asema acheni ugomvi, fanyeni kazi. Hapa amekuwa amekisisitiza mara nyingi sana hili kwamba kusiwe na mivutano ya mara kwa mara, kucharurana, nikinukuu kauli yake, kurushiana maneno, vijembe kati ya wasanii na wasanii, wakisema fanyeni sana kazi kwa kushirikiana ili kulipeleka taifa letu mbele. Hapa alisisitiza sana na alijaribu kuita baadhi ya wasanii akiwemo Diamond Platnumz ambaye kiukweli alisusia, hakuonekana kwenye mwaliko huo, ingawa ilionekana amekuwa confirmed kwamba atakuwepo. Alimtaja Rayvanny. Bahati nzuri Rayvanny alikuwepo na Rayvanny mwenyewe ameandika ujumbe wa kushukuru Huku pia akimpongeza Harmonize kwa usiku mkubwa zaidi. So hapa alisisitiza kwamba kusiwe na malumbano, kusiwe na mvutano wa maneno ama namna yoyote ile kati ya msanii na msanii, yeye badala yake wajikite katika kufanya kazi na kazi ndiyo itakayowatambulisha zaidi. Na 10 na mwisho hapa alizungumzia out kwamba aliushukuru sasa hapa alishukuru uongozi mzima wa Konde Gang, aliwashukuru waandaaji wa tukio kwamba na mimi angalau leo mmenipa outing. So haya ni mambo 10 makubwa ambayo binafsi niliona nikusogezee kama wewe ulikosa ama ukuangalia ama ulitizama lakini ukuelewa upange vipi. Haya ni mambo 10 ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumza katika usiku wa Harmonize. Moja ni safari yake ya Harmonize kwa mfano, mbili ni nyimbo zilizomvutia zaidi Never Give Up na Nanusu, tatu uzazi na malezi, nne maandalizi ya tukio zima hasa kwenye upande wa stage ama jukwaa, tano ilikuwa ni uwekezaji kwa ajili ya maisha ya baadaye, sita ni kusafiri na wasanii katika ziara zake mbalimbali, saba kuwapeleka waigizaji Korea kwenye kujifunza, nane kuiunga serikali mkono hasa kwa wasanii, tisa kuambia waache maugomvi na 10 ilikuwa ni shukurani kwa kumtoa out. Hii ni Hatua TV with you everywhere.